Sawa. Nahisi umemwambia muda.
Naam, naomba tupige makofi mengi na vigeregere, bendera za taifa juu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo hili, eneo ambalo anakuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay katika Ziwa Nyasa.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi na timu nzima ya uchukuzi, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nikukaribishe sana kwenye bandari yetu ya Mbamba Bay ambayo wewe mwenyewe umeshaanza kuijenga. Mheshimiwa Rais, ujenzi mpya wa bandari hii imekuwa ni ndoto za viongozi waliokuwa waasisi wa nchi hii kwa zaidi ya miaka 50, haikuwezekana. Uongozi wako wenye baraka na kibali leo unatuwekea maajabu katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, bandari hii unayoijenga kwa zaidi ya bilioni 80, ujenzi wake ni wa miezi 24 kwa maana miaka miwili, umeanza mwaka huu na utakamilika mwaka 2026 mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Rais, ikikamilika bandari hii itakuwa na faida kubwa sana kwa taifa letu, lakini kwa nchi za kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Rais, bandari hii inayojengwa ni muunganiko wa kati ya bandari ya Mtwara na bandari hii, kwa maana Ziwa Nyasa pamoja na Indian Ocean, ambapo umefanya makubwa kwenye bandari ya Mtwara ili inapounganika na hapa iwe ni kazi nyepesi. Tayari ulishaidhinisha bilioni 157 bandari ya Mtwara, ambayo sasa hata mzigo umeongezeka kutoka tani 300,000 mpaka umefika tani 1,700,000 kwa miaka miwili hii, Mheshimiwa Rais. Lakini pili, juzi umefanya maajabu mengine mwezi uliopita kwa kuidhinisha bilioni 436 kuanza kujenga bandari nyingine ya pili pale Mtwara kisiwa Mgao, ambayo itakamilika baada ya miaka mitatu. Hivyo maunganiko ya Mtwara pamoja na Mbamba Bay Ziwa Nyasa yako kwenye hatua nzuri ambayo tayari ameshatoa fedha, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, bandari hii ya Mbamba Bay ni sehemu ya mradi mkubwa wa Mtwara Corridor ambao wabunge wote kila wakati bungeni ndio kilio chao, Mheshimiwa Rais. Tayari umekwisha jenga meli moja inafanya kazi na leo iko pale inatoa abiria upande wa Mbeya kuja hapa, lakini pia na meli zingine ziko hapo za mizigo za tani 1000 1000. Na hii inakwenda kuunganika pamoja na reli ya kusini ambayo nikupongeze sana kwa sababu upembuzi yakinifu umekwisha ukamilisha na sasa upo kwenye hatua ya mwisho ya kutafuta fedha. Ikikamilika yote hii itafungua biashara kati ya nchi ya Zambia, Malawi pamoja na Msumbiji kupitia bandari ambazo ziko pale.
Na Mheshimiwa Rais, TPA inajenga bandari hii. Mradi wetu huu una thamani ya shilingi bilioni 75.8.85 kwa contractor, na kwa consultant una thamani ya bilioni 5.01 ambayo ukijumlisha tunapata kama bilioni 81. Hili ni eneo ambalo sasa meli itakuwa zitakuwa zinaegesha meli mbili. Hili ni eneo jipya. Tuna bandari ya zamani, kama tunaweza tukatupa macho kidogo kwa kule tutaona meli imekaa, ile ni bandari ya zamani pale, lakini pale tunasema kwenye kwa huku ni kinyasa, ile tunasema ni open sea pale, ni sehemu ambayo ipo wazi, kwa hiyo meli haziwezi kufunga bila kupigwa na upepo. Tumeihamishia eneo hili ambayo ni eneo ambalo limejificha kidogo na mawimbi sio mengi, na pia ni eneo ambalo kwenye master plan ya railway ya reli ambayo ya Mtwara itaanzia hapa. Kwa hiyo ndio maana pia bandari tumeileta hapa. Kwa hiyo hapa mheshimiwa, tunaingia ndani, hii tunaita Trestle Bridge ambayo itakuwa ina mita 500. Tumeingia ndani mita hizi 500 kwa ajili ya kutafuta kina. Hapa tulitakiwa tuchimbe, kama tungeijengea hapa tulitakiwa tuchimbe, lakini kwa kwenda ndani hapa tunaepusha zile gharama za kuchimba. Kwa hiyo tumeingia ndani na tunapata kina, minimum kina ambacho tumekipata hapa ni mita 7.5, ambapo meli zenye uwezo wa kufunga zaidi ya tani 5,000. Sasa hivi meli zetu zinabeba tani 1,000, lakini kwa hapa tumedesign ifunge meli ambayo ina zaidi ya tani 5,000, ambayo pia meli hizo za tani 1,000 zitaweza kufunga. Kwa hiyo tuna uwezo sasa wa kuwa tunafunga meli mbili. Tutatengeneza yadi ambayo itakuwa na ukubwa wa square mita 20,000. Square mita hizo 20,000 zitakuwa na uwezo wa kuhifadhi makontena zaidi nayo ya 5,000 kwa wakati mmoja. Pia Mheshimiwa Rais, tuna eneo la kuhifadhia mizigo kwa ndani tunaita sheds. Pia tunajenga ofisi hizi hapa ambazo zipo eneo hili ambazo itakuwa na ghorofa tatu, nadhani kwa huku Nyasa ndio itakuwa multi-story building, na vile vile tunajenga workshop kwa ajili ya shughuli za kibandari, na pia tutakuwa na dispensary kwa ajili ya wakazi wa hapa, wafanyakazi wa bandari na wakazi wa Nyasa. Mheshimiwa Rais, kwa maelezo hayo mafupi naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunaomba ukatuwekee jiwe la msingi la ujenzi wa bandari mpya ya Mbamba Bay katika Ziwa Nyasa. Nitawaomba kwenye eneo la jiwe, nitamwomba Mheshimiwa David Kienzie, mbunge naibu waziri wa uchukuzi, na Mheshimiwa Rais. Viongozi wengine tutatoa nafasi kwa viongozi hao wawili waweze kupata picha nzuri kabisa. Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, nitakuomba kwa heshima kubwa utamuongoza Mheshimiwa Rais kushika pazia na kusogeza kulia na kushoto. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Tanzania. Tanzania oye! Jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay Nyasa limewekwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 25 Septemba 2024. Naomba tupige makofi mengi sana.